Yohana chapter 8 verse 12. John chapter 8 verse 12. Fungua John chapter 8 verse 12. Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 12. The book of John chapter 8 and verse 12. Wote tuko hapo? Iko katika Injili Matthew, Mark, Luke, John. Agano Jipya. Sote tuko hapo? John chapter 8
John, no John, sawa, chapter 8.
and verse 12. Verse 12. Sote tuko hapo?
No.
Amen.
9.
Kama tuko hapo tuseme amen. Wenye wana Biblia sema amen. Haya. Nitasoma. Nasema hivi. Kisha Yesu akasema nao tena, akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yeyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nasoma tena. Kisha Yesu akasema nao tena, akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yeyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Amen. Umesikia hayo maneno? Umesikia hayo maneno? Yesu ameambia Wafarisayo na hao watu waliokuwa wanamsikiza nini? Kwamba yeye ni nini?
Yeye ni nuru
Yeye ni nini? Nuru ya nini?
ya ulimwengu, ya ulimwengu.
Nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na kusema kwamba yeyote atakayemfuata hatatembea wapi? Giza. Hatatembea gizani. Neno la Mungu ni kitu ambacho ni rembo sana. Ni kitu kirembo sana ukiamua kukisoma, kusikia ile maneno ambayo inasema. Wengi wetu tunafungua neno la Mungu, tunatafuta kusoma maneno ambayo yatatufanya tuwe haki katika njia ambazo tayari tunatembea hapo. Lakini huyu anasema nini? Mimi ni nuru ya ulimwengu. Huyu Yesu anasimama hapo anasema hivyo, mimi ni nuru ya ulimwengu. Nataka uwaze uzito wa maneno hayo. Uzito wa maneno hayo. Mngesikia kuna mhubiri pale Uhuru Gardens au anahubiri kila Sunday, wacha niende nikamsikilize siku moja. Uje unipate hapa, niko na watu nazungumza nao, alafu ninawaambia sikizeni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi Rabin. Mimi Rabin ni nuru ya ulimwengu. Mwenye atanifuata mimi Rabin hatatembea katika giza. Uje upate jamaa anasema hivyo, utasema nini? Utasema nini? Utasema nini? Utasema nini? Utasema mimi Rabin mimi. Nikwambie mimi ni nuru ya ulimwengu mimi. Tutasema nimechizi. Tutasema nimechizi. Huyo amechizi huyo. Huyo amekanganyikiwa huyo. Huyo ni mtu ambaye ajielewi huyo. Ati yeye ni nuru ya ulimwengu. Ati mwenye atamfuata ndio hatatembea katika giza. Na ukisoma Biblia, hizi maneno ziliandikwa katika Kigreek. Ukisoma vile ambavyo viliandikwa katika original, kuna maneno saba ambayo Yesu anaandika na ile emphasis. Unajua emphasis, stress.
Kuna wakati mwingine ukiongea una stress kitu fulani, unataka mtu aelewe kitu fulani. Stress katika haya maneno ni mimi. Yaani Yesu katika kusema hii maneno alikuwa anasema mimi na mimi pekee ndio nuru ya ulimwengu. Hakuna nuru ingine. Hakuna, ni mimi na ni mimi pekee ndio nuru ya ulimwengu. Hakuna hekima ambayo ni nuru. Hakuna chochote unachofanya ambacho ni nuru. Hakuna chochote. Yeyote anayetaka kutembea katika nuru anifuate mimi. Anaisema hivyo kwa kusisitiza kwamba nuru pekee ni yeye na hakuna nuru ingine ila yeye. Mnipate nikiongea hivyo, si mtasema nimekanganyikiwa? Nataka muwaze uzito wa maneno haya. Mama akija, Adam, wewe na wewe,
Kupozi nitakuja hapo katikati. Kupozi hapo katikati sasa.
Pause ni hii. Mimi na mimi pekee. Hii ndiyo Injili. Tunaposoma hili neno la Mungu, neno la Mungu limetufafanulia Injili katika sehemu zake nyingi. Na hii hekima ya Mungu ni kitu ambacho iko very elaborate. Pause kidogo. Ndio nuru ya ulimwengu. Ndio tulikuwa tunasema utapata maneno ambayo wameweka injili within a sentence. Injili inawekwa katika sentensi moja ili uielewe. Zimejaa pale katika Agano Jipya, na hii ni moja. Injili imekuwa summarized na hayo maneno ya Yesu. Hayo tu. Hiyo ndio injili ambayo tunakuja kuhubiri hapa wiki baada ya wiki. Kila mara tunapokuja Bible study, hiyo ndio injili tunayohubiri. Injili ni hiyo na hiyo pekee. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Pause. Yesu anaeleza kwamba kuna nuru na kuna giza. Nuru inapatikana katika yeye pekee, na yeyote ambaye hatatembea na yeye basi yuko wapi? Yuko giza, yuko gizani. Anatumia picha ambazo wewe unaweza elewa. Yesu anataka kuzungumza kwa njia ambayo utamwelewa. Kila mtu anaelewa hapa nuru ni nini, na wengine pia wote tunaelewa pia giza ni nini. Nuru ni hii mchana hii, tuko katika nuru. Katika nuru tunaweza ona pale tunapoenda, unaweza ona nani rafiki yako, unaweza ona nani adui yako, unaweza ona hatari inapokuja uitoroke. Unaweza kuwa na mwelekeo katika nuru, lakini katika giza, kuna yote hapa ameishi katika giza? Kwanza hapa Mombasa, katika mji utapata wengi sana tunaishi na hatutawahi jua giza, kwa sababu hata katikati ya usiku bado kuna nuru fulani. Nenda basi ushago kule ukae wiki mbili, ama hizi nyumba ambazo unapata hapo zimejazana jazana jazana, kuna mwingine hata jua ifiki huko katikati. Ikifika katikati ya usiku ukizima hivi stima hivi cha blackness, total dark blackness. Ushaikuwa kwa giza kama hiyo? Ushawahi kuwa katika giza kama hiyo, ile ambayo hata ukiweka kidole chako hapa mbele hivi hauwezi kukiona?
Hawezi kukiona, hawezi jiona hata wewe, haujui vile unakaa, hawezi jua kama kuna kakitu kanatembea katika hiyo giza kanakukujia, hawezi ona, haujui adui ni nani, haujui rafiki ni nani, haujijui wewe mwenyewe, hauna mwelekeo pale, hata confusion, unaogopa pale ndani. Nini nakuambia, unaweza chizi katika giza kama hiyo. Binadamu akiishi katika giza kama hiyo, hiyo kuanga hata ni punishment. Ukienda kule jela, ndani ya jela kuna kuanga na ndani ya jela kuna jela.
Mimi nakujua jela.
Ndani ya jela kuna jela.
Wewe jela kuzuri.
Sasa tunahubiri mama. Pale katika jela ukifanya makosa unapelekwa katika jela ingine mbaya zaidi. Kule ndani unafungiwa, unapata kuna zile ambazo hata hazina ile baazi, ile ambayo at least unaona kamwanga kanaingia kidogo asubuhi. Uko tu giza, haujui ni mchana, haujui ni usiku, haujui chochote.
Mimi niliona, mimi najua.
Haujui chochote, uko tu katika giza.
Mimi najua mchana na usiku.
Uko tu katika giza.
Jela nyumbani. Giza najua kwani jela ni wapi? Kama naweza hubiri. Mimi ni pasta. Jela, mimi nishafungwa.
Anti, una interrupt sana.
Sawa, ndugu yangu pia najua jela safari.
Unaharibu mahubiri.
Subiri mnisomee basi.
Unaweza nyamaza?
Utanyamaza nisomee.
Tafadhali tujaribu. Na sasa hiyo ndio Yesu anataka kutuokoa kutoka hiyo hali ya kiroho. Anaeleza kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Nuru ya nini? Ulimwengu. Na yeyote ambaye anataka kutembea katika nuru katika ulimwengu ni amfuate yeye. Tazama huu ulimwengu. Kwa hivyo Yesu anasema nini? Anasema ulimwengu uko katika giza. Uko katika giza. Fananisha huu ulimwengu na giza. Fananisha ulimwengu na giza. Anasema sasa katika ulimwengu hakuna mwelekeo. Tuanzie hapo. Hakuna mwelekeo. Haujui rafiki yako ni nani, haujui adui yako ni nani, haujui unapotoka, haujui unapokwenda, hauna kusudi lolote ambalo linasimama. Uko katika giza. Uko katika giza huu ulimwengu. Na anaelezea kwamba tazama, tazama huu ulimwengu, kila mambo tofauti kuhusu ulimwengu. Tazama mambo tofauti kuhusu ulimwengu. Tabia za watu, dini za watu, mahusiano kati ya pengine mume na mke, mzazi na watoto, rafiki na mwenziwe. Tunapotembea dunia leo, hata wewe mwenyewe bila huyu Yesu utatambua kwamba ni giza. Haujui ile ambayo inafaa na ile ambayo haifai. Na hivyo ndo dunia iko hadi leo. Hivyo ndo dunia iko hadi leo. Watu wanajaribu kukueleza tabia zinafaa kuwa hivi, hata wengine hawana msimamo, tabia inafaa kuwa vipi? Kwa sababu mwingine anaamini unafaa kufanya hivi, unaenda kwa mwingine, mwingine anakuambia la hasha, inafaa kuwa hivi. Oh, unaenda kwa mwingine, haifai kuwa hivi, inafaa kuwa hivi. Wewe uko hapo unajaribu kupata ni njia gani ndio inafaa. Unasema basi wacha tutembee na hii njia ya filosofia ya Wagiriama. Wao husema sijui haufai kufanya hivi, haufai kuwa mchawi, haufai kuwa mwizi. Lakini kama ni ndugu yako unaweza danganya kwa niaba yake. Kila mtu ana system yake ya tabia.
Kama mnanielewa. Unajipata kama yule ambaye unajaribu kutambua tabia nzuri inafaa kuwa vipi. Kila siku unabadilisha hekima yako. Kile kitu ambayo ulikuwa unaamini ni kweli last year, ikifika next year umegeuza tena, umegeuza tena. Ikifika next year but one, umegeuza maadili yako tena, msimamo wako na ya maadili tena. Kila siku unaendelea tu kusonga. Kile kitu ambacho ulikuwa unafikiria ni kichafu sana ukiwa mdogo, saizi unafikiria hiyo ni kitu ya kawaida, hiyo hufai kukasirikia sana. Ukiwa mtoto mdogo, wengine hata stances, yani filosofia hata za kipolitiki. Hata filosofia za kipolitiki utapata watu ni kusonga kutoka huku hadi kule, kwa sababu ukiwa katika hiyo hali unaona ni kama nuru ndio hii. Nuru ni ukiangalia katika historia, nuru ni capitalism. Sijui nikisema capitalism mnanielewa. Communism. Mtu anaamini hii ndio njia ambayo tukifuata hii njia ya kipolitiki dunia itakuwa sawa, itakuwa sawa. Anaenda nayo, anaenda nayo kidogo kidogo, anatambua kwamba ni ujinga. Haitajibu kila kitu. Hiyo si nuru. Hata katika uhusiano katika ya mume na mke wake, utaona kwa nini leo, kwa nini unapata ndoa nyingi zavunjika? Hawana nuru ya kuongoza katika ndoa yao. Kila mtu ana filosofia tofauti kuhusu ndoa inafaa kuaje. Mtu anakufunza oh, ndoa inafaa kuwa hivi. Unaenda kwa mwingine, ndoa inafaa kuwa hivi. Unaenda kwa mwingine, wanaanza kusema oh, wanaume wanakuanga special, wanafaa kuwa na wanawake wanne. Kila mtu anafikiria kuna njia tofauti ambayo hiyo ndio inafaa. Wanatafuta nuru pale, hata katika kuwa rafiki. Mimi na huyu ni rafiki. Nini inaongoza urafiki wetu? Nini ndio nuru inayong'aa inayoongoza urafiki wetu? La sivyo urafiki wetu uko katika giza. Kila mtu anaongozwa na filosofia tofauti. Kila mtu ana picha tofauti urafiki unafaa kuwa nini. Na hata ile maneno ambayo tunaongea tu haswa tena mambo ya kidini. Dini sawa ni gani? Dini sawa ni gani? Unaenda kule kwa Wahindu, Wahindu wanakuambia oh, unaweza worship sanamu. Mwingine anakuja anakuambia Mungu aliongea kupitia nabii sijui kule kwenye desert, unafaa kuswali mara 5 kwa siku. Hata katika watu wale ambao wanajiita Wakristu, hata Wakristu wenyewe hawajielewi. Wengi sana wanajiita Wakristu, na ukiwauliza Ukristu ni nini, na umuuliza mwingine Ukristu ni nini, unapata jibu tofauti kabisa. Anasema Ukristu ni kuishi maisha mazuri, Ukristu ni kuishi njia sawa, Ukristu ni kuangalia role model, Yesu kama role model, vile alivyokuwa anafanya wewe unafanya. Kuna wengine wanajiita hapa Jehovah's Witnesses. Ukisikia yale mambo ambayo wanafunza na yale mambo ambayo ninafunza, hawezi tusema sisi wote ni mandugu, hawezi tuita mandugu, lakini pia wao wanajiita Wakristo. Kwa hivyo Ukristo ni nini? Hii ni nuru gani huyu Yesu anafunza ili wewe usikie? Na anasema tena, na nitarudia, anasema nuru ni nani? Ni yeye. Nuru ni nani? Ni yeye. Nuru ni yeye. Nuru si mafunzo yoyote. Nuru si njia yoyote. Nuru si filosofia yoyote. Nuru ni Yesu mwenyewe. Ndio maana tunasema hawa watu ambao wanasema wanamheshimu Yesu. Nilisema sikiza haya maneno ya Yesu. Yesu huwezi sema yeye ni kitu kingine. Ni either umkubali venye alikuwa anasema venye yako, la sivyo yeye ni chizi.
La sivyo ni mtu aliyekanganyikiwa. Usikuje kuniambia hapa mimi naamini kwamba Yesu alikuwa ni mwalimu mzuri. Mwalimu mzuri alikuwa anaweza kuja hapa mpate niko hapa ninafunza ati mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni mwalimu mzuri kweli? Nikuja hapa niwafunze ati mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi na mimi pekee. Huyo ni mwalimu mzuri kweli? Huyo ni mtu chizi huyo, ni mwalimu aliyekanganyikiwa. Ni aidha umkubali vile ambavyo anasema yeye yuko ama yeye ni chizi. Hakuna hii ujinga ujinga ya kusema mimi nakubali Yesu ni mwalimu, ni nabii aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Nakubali mimi Yesu kwamba ni mwalimu mzuri, lakini siamini yeye ni mwana wa Mungu. Ala, wewe ulikuwa unajua maneno Yesu anasema? Hayo mafunzo angekuwa anafunza, huyo si mwalimu mzuri, huyo ni chizi ama ni shetani. Kwa hivyo ni umkubali kama mwana wa Mungu, la sivyo umkubali kama chizi. Hakuna watu wanajaribu kusimama hapo katikati. Yeye ni mwalimu mzuri lakini si mwana wa Mungu. What nonsense is that? Wewe unasikia maneno huyu Yesu anasema? Yeye na yeye pekee ndio nuru ya dunia, nuru ya ulimwengu. Nataka ugundue haya maneno anayoyasema. Anamaanisha kwamba ulimwengu uko katika giza. Ulimwengu uko katika giza na unahitaji nuru. Ulimwengu uko katika giza na unahitaji nuru. Na ndio maana yeye yuko hapo. Ndio maana huyu Yesu yuko hapo. Anasema ulimwengu uko katika giza. Kwa hivyo yule ambaye anataka kutoka katika hiyo giza anifuate mi, anifuate mi. Hii giza iko vipi? Hii ni giza gani ambayo ulimwengu unazungumziwa uko hapo? Nishawapigia picha ndogo hapo ambayo inakuonyesha hii giza katika dunia vile ambavyo hata wewe unavyojua. Unahusiana na watu pale kazini, unahusiana na watu hapo nje, wengine wanakupa kazi, wengine wanakupa nini. Na hii giza iliyo katika ulimwengu unaiona iko wazi. Paulo anasema nini? Anasema kwamba hii giza iko kwa sababu binadamu katika asili yake ni mwovu. Katika asili yake alianguka katika Adamu. Katika asili yake anaongozwa na tamaa zake. Katika asili yake hapendi njia za Mungu. Katika asili yako wewe, nikisema yake namaanisha wewe. Katika asili yako wewe haumpendi Mungu, unapenda njia zako, unaongozwa na njia zako, unaongozwa na tamaa zako. Na kwa sababu ya hiyo umejitenganisha na nani?
Mungu.
Umejitenganisha na Mungu toka utotoni mwako. Toka utotoni. Si ati ni kitu ilikuja ukiwa mzee, ni katika asili yako. Ulizaliwa hivyo. Ulianguka katika baba yako wa kwanza. Na kwa njia hiyo, wale ambao wamekuja Bible study tunasoma kwamba hii ni mbegu iliyopandwa pale na yule muovu. Binadamu alipozaliwa akawa msafi, shetani akaja pale akapanda mbegu ya kumfanya kufikiria kwamba Mungu hamtakii mema, Mungu hampendi, Mungu hamtakii mazuri. Na hiyo ndio asili inayoongoza roho ya kidhambi, kwamba Mungu hanitakii mema. Kwa nini Mungu hanitakii niwe na wasichana wa 10? Kwa nini Mungu hanitakii niwe na pesa nyingi? Kwa nini Mungu hanitakii niwe na lili hawa lile? Kwa hivyo hutaki njia zake, unaamua wacha nifuate njia zangu, nifuate ile kitu ambayo mimi naona inanifaa. Hiyo ndio asili ya kidhambi, kujivunia juu ya Mungu, kujiona una hekima zaidi ya Mungu. Na yule aliyeweka mbegu pale ni yule muovu. Kwa hivyo yule ambaye anaongoza dunia nzima ni yule muovu. Ni yule muovu Anasema wote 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 ambao hawamfuati huyu Yesu, hata ajifanye ako katika dini gani, hata ajifanye yeye ni mzuri kivipi, hata ajifanye anajua hekima kivipi, anaongozwa na huyu mwovu. Huyo ndo mfalme wake, huyo ndo mtawala wake, huyo ndo anaenda na yeye, anacheza gitaa na wao wana dance to the tune. Na ni mwerevu sana huyu mwovu, mwerevu sana. Si lazima afanye watu wawe wauaji, anawapa dini hata saa nyingine, dini ambayo inawafanya wawe na nini, wametoa vifua nje, wanasema tazama mimi msafi mimi, tazama mimi nimefunga leo mara 10 bana, wewe wanijua mimi mbele ya Mungu mimi huwezi nitambua mimi.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Tafadhali nahubiri, keti chini, heshimu mahubiri.
Pastor, dakika kidogo tu mimi ndo nitaondoka.
Mimi natambua mimi moyo umekufa ganzi, anafuata njia zake za kifisadi, anapendelea kila aina ya uchafu, anazidi kutamani zaidi na zaidi, akiongozwa na yule mfalme wa giza.
Kweli. Kweli.
Na katika hii giza ambayo dunia imezama pale ndani, binadamu anatambua kwamba kuna kitu ambacho anatafuta.
Natafuta.
Anatambua kwamba kuna nuru ambayo hana, kwa hivyo anaitafuta.
Kweli. Hiyo ni kweli.
Anatambua kuna nuru ambayo hana
Kweli.
na anaitafuta. Tunaitafuta wapi? Tunaitafuta wapi? Tunaitafuta wapi? Wewe unaitafuta wapi wewe?
Napambana kila
Ulimwengu unaitafuta wapi? Aki tafadhali kakaangu, nahubiri, punguza kelele. Moja wapo ni elimu. Moja wapo ni elimu. Wengi wako hapa wanatembea wanasema, tukiwafunza watoto wetu, watoto waende shuleni, wote wapate madegree, wote wapate masters, wapate PhD, hii dunia itakuwa tofauti, itakuwa tofauti, sio? Punguza sauti tafadhali, eh? Kubali tukemee kelele. Sawa? Sawa, unani distract. Katika elimu, watu wapate madegree, watu wasome, watu wafike kule wapate ma PhD. Alafu kidogo kidogo tunasikia ati bank imeibiwa pale Equity, ATM. Watoto wa engineering werevu sana hao, wamesoma sana hao. Sijui walinunua ardhi kando ya ATM, wakachimba, Wakachimba wakapitia kwa chini, wakatokea, Hao si ni watu wamesoma hao.
kwa chini.
Na wamekuwa wamefanya hiyo kazi sijui miezi 3.
Ya Mungu. Kweli.
Hao ni watu hata wanatambua sheria. Sheria ya nchi wameitambua.
Kweli.
Wakanunua ardhi, wakafanya lease pale. Yaani ni watu waliochangamka kiakili.
Ya Mungu.
Hii elimu sasa ndio nuru. Hiyo ndio elimu, ndio nuru inayofunza watu kuwa wezi. Hii elimu ndio nuru, imekuwa nuru kwa hawa. Imekuwa nuru kwa hawa. Hiyo ambayo walikuwa wanafikiria ni nuru, wameitumia kufanya matendo ya giza. Filosofia. Wengine wanaona kwamba ni filosofia. Wengine anasoma, oh, nimesoma filosofia mpya fulani.
Nimesoma sijui juu ya Aristotle, anasema binadamu anafaa kuwa hivi, binadamu anafaa kuwa hivi. Katika hiyo filosofia yake anagundua kwamba hizi filosofia zimejaribiwa zote. Anagundua kwamba kuna mambo ambayo bado yanamnyima, hana furaha rohoni. Hakuna filosofia inampa yoyote raha moyoni. Filosofia zinakuambia oh, binadamu sijui anafaa kutumia akili yake, kwa akili yake anaweza kushinda tamaa zake. Hata hizi filosofia katika kujiweka into practice inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hazielewani yeye na roho. Katika sheria wengi sana ukiwaambia, oh, sijui Kenya iko vibaya vipi, wapi Kenya iko vibaya vipi, tunaweza tatua hii shida katika Kenya vipi, wanasema tutengeneze sheria kalikali, tutengeneze sheria zitakaoshika wezi, tutengeneze sheria zitakaoshika wafisadi. Hizi sheria hazipo. Hizi sheria hazipo.
Ipo.
Sheria zipo, sivyo? Lakini wale ambao wanafuata hizo sheria bado ni wafisadi rohoni mwao.
Kabisa, kabisa.
Sheria zimewekwa na zimewekwa na zimejaa. Sheria zimewekwa na zimejaa, lakini bado hazija, dunia iko pale pale pale. Haya, wanapolitiki kwanza, hii ndio ya Wakenya hii. Wakenya wanapenda kufikiria politicians, wanapolitiki ndio nuru.
Tena sana.
Hii tumeiona tangu tuwe watoto. Watu wanasema oh, mambo ni mabaya kwa sababu hii serikali ndio iko in power. Wacha tupate serikali mpya. Serikali mpya inakuja, shida zinabaki pale pale.
Pale pale.
Mwingine anakuja anasema tunaenda Canaan. Mnaenda Canaan, mnafika, shida bado ziko pale pale pale. Mnasema hapana, shida ilikuwa hii, shida ilikuwa handshake. Basi tufanye nini? Tuingie sijui hii ya mpya inaitwaje? Ilikuwa hustler. Haya, tuingie sasa hustler. Na watu wako pale wanatumaini kuu. Kila mara serikali inapoingia katika power, utapata kwa Kenya in general watu wana furaha kuu. Watu wanasema ndio, wakati mpya umefika.
Kumbe bado.
Kila serikali iliyofanyika tangu mimi nizaliwe imekuwa hivyo. Ya kwanza ikaingia, ile ya kwanza ile wakati Kibaki aliingia, nakumbuka vizuri sana, kulikuwa na furaha kuu. Nani alikuwa amezaliwa wakati? Nakumbuka vile kulikuwa na furaha kuu Kenya nzima. Kenya nzima kwanza hiyo wakati Kenya nzima walikuwa wameshikana kule, wameshukuru. Yaani ilikuwa furaha kuu hii Kenya. Lakini bado uhalifu bado unaendelea. Ufisadi bado uliendelea.
Hivyo hivyo. Na furaha.
Wakasema oh, shida ni huyu, wacha tumuingize mwingine, shida bado hii iko.
Ipo
Huyu akatoka, sasa tuna mwingine, shida bado zipo.
pale pale.
Na bado kuna mwingine anajiuza kwa Wakenya sasa anasema mimi ndio mmenongojea, ni mimi. Ni mimi, wachana nao. Mwokozi ni nani? Ni mimi. Siko na wenye wanajiuza saa hii. Siko na wenye wanajiuza.
Wapo.
Na watu wanafurahia sana.
Sasa.
Wanasema bana, huyo bana, mimi nimeaminia huyo. Huyo ndio atatuokoa huyo.
Wapo.
Huyo ndio nuru.
Wapo. Usidanganyane, wapo. Watalii wapo.
Huyo ndio nuru.
Emergency wapo.
Wamesema huyo ndio nuru sasa.
Emergency wapo.
Walimu wa dini. Wengine wanafuatilia walimu wa dini. Mimi mkikuja hapa mkifikiri nyinyi ndio nuru, you'll be very disappointed. Kuna wengine walifuata walimu wao wa dini, tukawasikia kule Shakahola, sijui wameanza kukufa pale. Ameaminia ule mwalimu wake wa dini kabisa, hadi ametoa mali yake yote.
Wapo akina Mungu. Wapo.
Aki mzee, tafadhali punguza, si shida kurespond, lakini ukiharibu rhythm ya preacher unafanya anashindwa kuhubiri.
Wafanya anashindwa kuhubiri.
Wewe, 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 wewe.
Eh?
Tulia bwana.
Si vibaya kurespond, lakini usiharibu rhythm.
Eh.
Eh?
Umeelewa wewe, alafu unajisumbua.
Kakangu tafadhali, eh? Kakangu waitwaje?
Hapana, niacheni, niacheni.
Waitwaje kakangu? Joseph, waweza punguza kidogo? Waweza jisemea kwa wewe mwenyewe?
Sawa, si ndio naendelea, utapata.
Utapata, lakini unaweza punguza.
Tulia baba. Sawa.
Basi kama sikutulia, wacha nitoke.
Tafadhali kakangu.
Ah, sawa.
Wacha nitoke.
Ah, sawa basi. Kama hutaweza kunyamaza unaweza toka.
Karibu, sawa.
Ah, haina noma.
Ah.
Lakini napenda bado kuna kuchangia.
Haya.
Sawa, sawa, sawa. Haya.
Mahubiri ni mtu mmoja kuongea.
Mwacheni aende, mwacheni aende. Amelewa. Basi imeisha hiyo.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka,
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka,
Amen. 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 Shamaliza.
Yesu wa upendo.